Takiwe kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani, kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe, kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini, kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzao wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yoyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari wetu mwingine yoyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndo nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii. Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya. Tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi.
Kwa majina naitwa Baraka Musa. Nimetokea mkoa wa Pwani na ni mkazi wa Kisarawe, na nilishapata fursa kadhaa kwenye chama kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kisarawe. Kwa wale ambao wananifahamu itakuwa sio sura mpya. Lakini pia kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha Chadema kwenye mkoa wangu, mkoa wa Pwani, na tunaenda kwenye uchaguzi, na kwa bahati nzuri nimetoa fursa kwa wengine. Mimi sitagombea tena nafasi ile ya uwenyekiti wa chama changu kwenye mkoa wangu wa Pwani. Badala yake nimeona nina mchango kutoa kwenye ngazi ya kanda kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sasa leo ni sio mzungumzaji sana kwa sababu naelewa kuna taratibu za kichama, muda utafika tutazungumza, lakini kugusia tu briefly kwamba nimeonelea kutoa mchango wangu. Mimi ni mtoto wa chama, sijawahi kushiriki kwenye chama kingine chochote. Maisha yangu yako ndani ya Chadema na tunaamini kwenye nguzo nne. Moja, tunaamini kwenye uhuru. Nimeutumia uhuru wangu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Lakini pili, tunaamini kwenye haki. Hii ni haki yangu pia. Lakini tatu, tunaamini kwenye demokrasia na Chadema ni chama cha kidemokrasia. Sasa tuonyeshe umma ile demokrasia yetu, na ndio maana nimechukua fomu kutimiza wajibu wangu. Na jambo la mwisho la nne, maendeleo. Na haya ndio maendeleo yenyewe. Nimetoka kuanzia ngazi ya chini, nilikuwa huko, nimepanda Bavicha, nimeenda mkoa. Sasa maendeleo ndio haya, tunapanda kwenye ngazi nyingine.